Ulitendalo mtangulize Mungu, iwe kazi, iwe maisha, iwe biashara, iwe chochote kile ambacho unakifanya wewe, mtangulize Mungu kwanza, halafu utaona Mungu atakavyofanya juu ya kile ambacho wewe unakifanya. Hizo ndio taratibu za Mungu anazoziweka katika maisha yetu. Japo sisi ni wanadamu, kuna wakati huwa tunajisahau, lakini Mungu hapendi ujisahau. Hutumia watumishi wake kukukumbusha kila wakati, simama katika nafasi yako, ili asije akakupungukia wakati wa uhitaji wako. Huyo ndio Mungu. Tega sikio mchana wa leo, fungua moyo wako Mungu na kuamini kila liletwalo mbele ya masikio yako, ndipo Mungu atakapozidi kutamalaki ndani ya maisha yako. Ukiamua kuwa msikilizaji ni wewe tu, hata wengine pia walikuwa wasikilizaji, lakini ukiamua kuwa mtekelezaji, hata waliokuwa watekelezaji Mungu hakuwaacha, aliwatumia. Leo ndio walio katika ufalme wake. Bwana asifiwe, haleluya. Tunapata habari Paulo naye alikuwa kifuani mwa Ibrahimu huko. Hao ni watu ambao walioamua kutembea na Mungu mahali hapa. Bwana asifiwe. Duniani tunapita, lakini usipungukiwe na neno la Mungu. Na ndio maana tunasema kila utakachokifanya mtangulize Mungu. Haleluya, haleluya. Kama unaandika basi andika hicho kichwa cha somo kinachosema kila jambo ulitendalo mtangulize Mungu. Tutasoma kitabu hiki cha Yoshua sura ya 5 mstari wa 13 na wa 15. Kwa sababu ya dakika zetu zimesogea sana, nitasoma mistari miwili, baadaye tutamalizia na mwisho. Kwa maana tutasoma sura hii ya 5 ya Yoshua mstari wa 13 na wa 15, lakini tutasogea ukurasa mmoja tu, tutasoma sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 5, halafu tutakwenda kidogo kisha tutamalizia na wa mwisho. Neno la Mungu linasema hivi katika kitabu hiki cha Yoshua sura hii ya 5 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema hivi: ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe upande wetu au upande wa adui zetu? Akasema, yule mtu wa Mungu anajibu hapa, anasema, akasema, la, lakini nimekuja sasa niliamiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka, akauso uso hadi nchi, akapomoka kiuso uso hata nchi, naye akasujudu, akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake? Mstari wa mwisho akasema, huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapa usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma hii sura ya 6 mstari huu wa kwanza mpaka wa 5, neno Mungu linasema hivi: basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli, hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake, naye mtauzunguka mji huo watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo Waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunasoma neno la Mungu kupitia Yoshua namna walivyokuwa katika safari ile, lakini walipofika katika mji ule wa Yeriko kulikuwa na hali kidogo ngumu. Unajua hawa watu taarifa zao zilianza kuvuma pale tu walipofanya lile balaa kule katika mji ule wa Misri. Lilipotokea lile balaa, karibu dunia nzima ilishtuka, ikaona hapa kuna nini ambacho kimefanyika huko. Hawa watu mbona wamefanya mambo yasiyo ya kawaida? Hata walipokuja kuvuka katika bahari ile ya Shamu, basi kukaonekana watu wengi wanazidi kutengeneza uadui na wale watu wa Mungu. Hata walipofika sasa hapo kwenye ukuta wa Yeriko, watu wakasema hapa nyinyi hamtaweza kupita, maana yake shughuli yenu inaisha hapa. Lakini lengo langu ni kuambie huku tunapokwenda, Mungu anataka tufanye nini katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati Yoshua anakwenda kumwomba Mungu ili ajue namna ya safari ya wana wa Israeli na kupita ule uzio, ndipo neno la Mungu linatuambia alipovua macho akakutana na mtu ambaye yeye alikuwa ni amiri jeshi mkuu wa kutoka huko mbinguni. Yeye alipofumua macho akamuona huyo bwana, naye akaona ikamlazimu amuulize kwamba we bwana, wewe ni nani? Uko upande wetu au uko upande wa wale maadui? Maana yake hapa sasa palikuwa katika hali ya vurugu kubwa. Yoshua alikuwa katika hali ya kutaka watu wapite, na huyu anayejitokeza yeye ikamwingia wasiwasi, hivi huyu nisije kama naomba huyu mtu kishanizunguka hapa aje anibane hapa, na ikiwa Mungu ninamwamini naye hakuwahi kuniacha, sidhani kama Mungu anaweza akamruhusu adui aje hapa ili anidhuru, lakini acha nimuulize, wewe ni nani? Bwana asifiwe. Akamwambia, mimi ni amiri jeshi wa Bwana, mimi ni mkuu kutoka huko mbinguni, nimekuja kwa ajili yako, maana nimeyasikia maombi yako. Bwana ananituma nije kwako, maana nimeona namna unavyonisogelea, namna unavyomsogelea Mungu na kupeleka hoja zako za msingi. Yoshua akasema, sasa nimepata nguvu kwa sababu nilichokuwa nikimwomba Mungu, namna gani hawa watu watapita katika ukuta ule. Kumbe Mungu maombi yangu amekwenda kuyasikia, sasa anaenda kuniletea amiri jeshi huyu. Maana yake tayari hapa jambo limeweza kufanikiwa katika hiki ambacho kitaenda kufanyika. Lakini amiri jeshi anazidi kumwambia ile sura ya 6. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anazidi kumtumainisha na kumwambia vitu vya kufanya wakati kabla ya vita ile haijaendelea. Anamwambia kwa habari ya mahali alipo, jinsi palivyo salama. Anamwambia kwa habari ya matukio yalivyo. Vitu vingi amevizungumza hapa kama tulivyoweza kusoma hapa, lakini ninataka kukuambia kitu gani? Ninataka kukuambia kwa habari ya Yoshua na jukumu alilopewa. Leo tumeona Mungu mchungaji ameweka wakfu viongozi wa vijana hapa ambao wao watasimama na mchungaji kwa ajili ya kuwabeba watu wa Mchikichini. Bwana Yesu asifiwe. Wako vijana, wako kwaya, lakini hawa wote wako chini ya mchungaji. Maono ya mchungaji yatakwenda kufanya kazi kwa hao vijana, ili hao vijana waende kwa vijana wengine wakafikiwe yale maono, na wao watembee katika njia moja, ili uokovu ulio ndani ya mchungaji uende mbele ya washirika wengine na wao wapate kuokolewa. Bwana asifiwe. Hiyo ndio tafsiri halisi ya hizi huduma jinsi zilivyo. Lakini Yoshua wakati anakwenda mbele za Mungu, anatamani kuona watu walio nyuma yake wanapita katika ukuta mgumu ambao tayari umewekwa kizuizi ili wao washindwe kufanikiwa. Anamwendea Mungu na Mungu anampa majibu. Ninataka niwaambieni mchana wa leo, majibu ya Mungu katika maisha yako yako namna ya vile unapokuwa mwaminifu na msikivu. Yoshua alivyo mwaminifu na msikivu ndivyo alivyopata majibu kwa ajili ya watu. Leo mchungaji anaposema ninatamani kuona tunapiga hatua, maana yake sisi lazima tuwe wasikivu ili hatua iliyo ndani ya mtu wa Mungu iweze kutufikia na sisi tuweze kupiga hatua.
Manake Yoshua alikuwa sehemu ya watu ambao wako safari ya kutoka kule Misri kuelekea kule Kanaani, wote walimtegemea yeye Yoshua. Badala ya Musa, akili za wale wote zilikuwa chini ya Yoshua. Ndio maana Yoshua ilimlazimu kutumia hatua kubwa ya kuhakikisha anawaleta watu katika sehemu sahihi. Manake viongozi wa huduma wana nafasi kubwa sana ya kumlilia Mungu ili vile wanavyoviongoza vipate kusogea. Unajua, wakati mwingine unaweza ukaongoza watu halafu wale watu wakawa hawataki kukusikia. Hili haikupasi wewe uvunjike moyo. Kazi yako kuendelea kumwomba Mungu kuhakikisha hao wasiokusikia wapate ile neema ya wewe kusimama katika nafasi yako. Wana wa Israeli si wote walikuwa wasikivu. Wana wa Israeli ndio wale wale ambao walikuwa wakilaumu na kunung'unika, ndio wale wale, lakini ndio hao hao wako katika safari ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe, haleluya. Ndio hao hao wanalalamika, mbona umetuleta hapa chakula kibovu? Wale wale, lakini ndio hao hao wanabidi wafike katika mji ule wa Kanaani. Yoshua angekuwa na moyo mwepesi, angesema hawa watu mimi sitaki kwenda nao, mbona wananigeuka geuka? Yeye alichokifanya pamoja na ubovu wa wale watu, aliendelea kusimama kwenye nafasi ya kuendelea kumlingana Mungu ili Mungu apate majibu ya kupita katika mji zote mbalimbali ili afike pale ambapo anataka kufika. Ndio maana anakwenda anakaa pembeni, anasema alipoingia katika kuzama katika hali ya kumwomba Mungu, Mungu akamvua macho, akamuondoa macho ya mwilini, akamleta macho ya rohoni. Mungu akaanza kumwonyesha vitu vya rohoni. Ndipo alipoonekana huyu amiri jeshi katika ulimwengu wa roho amekuja na akaona huyu sasa ndio anayekuja kusaidiana na mimi katika kazi. Lakini huyu hakuja hivi hivi, akaanza kutoa maelekezo, akasema sasa ninataka kwamba utakwenda kuwachukua baadhi ya makuhani, mtachukua kondoo waume. Katika wale kondoo waume mtakata pembe zao, zile pembe zitakuwa sehemu ya nyinyi kupiga tarumbeta, kwa maana kila mtakachokifanya mtapiga tarumbeta, hilo tarumbeta maana litakwenda kusikika kule mbinguni. Nataka nikuambie tarumbeta ambazo Mungu alikuwa akizungumza pale wakati anasema nyinyi wote vijana njoeni hapa tufanye kazi moja kumtumikia Mungu. Manake akili ya hawa ikiendana na mchungaji, ndipo atakachokisema mchungaji ndicho anachokifanya hawa. Watakaopiga tarumbeta kupeleka habari kwa Mungu watakuwa hawa, sio nyinyi washirika, maana hawa watakuwa wamelingana akili na mchungaji kwa agizo alilopewa na Mungu. Akisema leo tutakwenda kuuzunguka ule ukuta wa Yeriko, hawa watasimama na yule katika hali ya kuomba ili wauvamie ule mji, ule ukuta wa Yeriko. Ndipo huyu amiri jeshi anasema mtakwenda mara ya kwanza, mtakwenda kufanya maombi pale, hamtakwenda kutembea. Maana yake kundi lile la wazee, kundi lile la mashemasi, kundi lile la viongozi wataambatana na mchungaji ambaye ndio Yoshua. Atakwenda katika ukuta kwa siku ya kwanza, atafanya maombi pale, kisha ataondoka, atasubiri siku ya pili. Atakwenda siku ya pili, atafanya maombi kama amiri jeshi anavyomwambia. Atafanya maombi siku ya pili, kisha ataondoka. Atakwenda siku ya tatu, atafanya maombi akiwa na ile kamati yake. Neno la Mungu linasema mtachukua pembe zile za kondoo, mtawapa wale makuhani ambao hao wataambatana na Yoshua. Naombeni mnielewe vizuri, ninaombeni mnielewe vizuri ninachokizungumza. Ninazungumza kwa habari ya viongozi wa huduma na anayewaongoza. Maana viongozi wa huduma na anayewaongoza wakisimama sawasawa, kuwabeba wanaoongozwa ni kazi rahisi. Maagizo haya Yoshua anayapata kwa ajili ya wale wanaotakiwa kuongozwa. Leo wametajwa makuhani pale, lakini hawakutajwa washirika wala hawakutajwa wana wa Israeli. Walitajwa makuhani ambao ndio walikuwa wakisaidia na kazi na Yoshua. Sijui kama naeleweka vizuri. Hey. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati anapokea maelekezo haya, Yoshua sasa anaenda kujipanga na wale makuhani wake, akijua sasa kazi imeanza. Mbele kuna ukuta, lazima ukuta uondoke, sisi tupite. Lakini ukuta haujawa hivi hivi, wako walioweka. Nataka nikuambie ukuta ni nini? Ukuta ni ugumu wa maisha ulio nayo, vita unazozipitia, matatizo ulio nayo, magonjwa ulio nayo, dhiki ulizo nazo, kuto kukubalika, kuto kupendwa, namna yoyote inayotokea katika maisha yako, huo ni ukuta wa wewe kuto kufanikiwa. Sasa ukuta ulikuwa kati ya wale watu kuzuiliwa kuto kwenda sehemu nyingine, kama ulivyowekewa wewe ukuta. Ukuta ulio nao hautatoka kwa maneno Neno lazima urudi chini, amiri jeshi akuongoza kuuvunja ule ukuta. Ndio maana natoa maelekezo, utakwenda siku ya kwanza kuvunja ukuta, bali tatizo lako. Watu wengi wameshazoea, wakishaomba siku moja wanasubiri majibu. Amiri jeshi kutoka mbinguni anasema mtakwenda kupiga siku 7. Sijui kama naeleweka vizuri. Yaani una tatizo halafu unaomba siku moja tu, Baba tizama tatizo hili ninakuachia mwenyewe. Halafu na wewe umekaa kimya unasubiri. Huyu katoka mbinguni anasema mtakwenda pale siku 7. Bwana asifiwe. Haleluya. Siku 7. Maanake anajua siku ya 7, siku ya kwanza katika tatizo, ukienda kuliombea jambo baya lililo mbele yako, siku ya kwanza unavyoomba linatengeneza mpasuko kidogo. Nataka nikwambie, yani nataka nikutie moyo namna ya kuondoa matatizo magumu katika maisha yako. Yaani unapokwenda kuliombea jambo ngumu ambalo wewe unaona hili limeshindikana, vile unavyosema moyo wangu una dhamira ya kuhakikisha hili lililo mbele yangu linaondoka, basi unasema ninaingia kwenye maombi. Siku ya kwanza unapokwenda kuliombea lile linatengeneza ufa kidogo, ila katika hali ya kawaida uone, utaona hili jambo bora naliombea siku zote limekaa vile vile, na shetani anakuja anakuambia wewe hapo unatwanga maji, hilo haliwezi kutoka, umeshindwa wenzako, utaweza wewe? Tatizo linazidi kukutafuna na wewe umeokoka. Tatizo linazidi kukulemea, lakini wewe unamwamini Mungu. Tatizo limekuwa gumu kuliko hata imani ulionayo. Ukilitizama sana unaona hili kweli inaonekana hili gumu. Yule amiri jeshi anakuambia mtakwenda siku 7, halafu mtaniambia kitakachotokea. Kumbe siku ya kwanza walipokwenda kupiga tarumbeta pale, ukuta ulianza kutengeneza ufa. Waliporudi siku ya pili, ukuta ukaongeza ufa. Waliporudi siku ya tatu, ukuta ukaendelea kuongeza ufa. Waliporudi siku ya nne, ukuta ukaanza kama kulewalewa namna hii. Walipopiga siku ya tano, ukuta ukaanza kuonekana unakwenda na kurudi. Walipopiga siku ya sita, walipofika siku ya saba, ukuta kukubali kusalimu amri, ukaanguka chini. Wana wa Israeli wakashangilia, kule mbinguni kukashangiliwa. Ndivyo atakavyokuwa katika maisha yako. Usikae kimya, maana Mungu anataka uondoe tatizo lililo mbele yako. Usije ukasema hili haliwezekani. Yote yanawezekana kwa Mungu. Yeye anasema ni jambo gani linalomshinda? Wewe umekuwa uke nyuma, yeye hataki ukae nyuma. Hata kama umeweka ukuta wa nondo pale mbele yako, mwambie Bwana, nitakabiliana nao huo kwa imani uliyonipa, ninaamini ukuta nitauondoa. Ndio maana wana wa Israeli walipopiga raundi ya kwanza, wasio imani wakasema hapa tunatanga maji, hawa watu watatukamata hapa hapa. Lakini wengi Yesu, yule Yesu na wenzake akasema hapa tutafuata maagizo kama nilivyowaambia. Yoshua anazidi kuwaambia wale makuhani, kile nitakachowaambia ndicho mtakachokifanya. Hivi mnafikiri pale kulikuwa na utani? Hakukuwa na utani pale, wangepotea wote pale. Kanisa la leo halitaki mambo hayo. Watu wanaoambatana na mchungaji kwa 100%, viongozi wa huduma na wazee wake wa kanisa, hao ndio wanaotajwa katika msafara wa aina yoyote. Ukishakuwa kiongozi wa huduma, kazi unayo, lazima uambatane na huduma iliyo juu ili mwaponye walio chini yenu. Lakini kama umeitwa, njoo bwana niwapeni maelekezo, unasema siendi, huduma haifai. Unafikiri wale makuhani wangesema sisi hatupigi tarumbeta, ule ukuta ungeanguka? Usingeanguka ule. Au ikatokea makuhani wengine akasema hapa sipigi, waacha apige wenyewe, kalijaza mata lile tarumbeta tu kimya, manake haoni. Wengine wakaza misuli yeka bana tu, ukuta ule usingeanguka. Lakini nia ya Yoshua baada ya kupata taarifa kutoka kwa amiri jeshi yule, alipowaambia wenzake, akasema hapa lazima kieleweke, na wale wakawa na nia moja, wakawa na nguvu moja, kwa kuwa Yoshua yuko mbele, wao wanaamini Mungu yuko ndani ya Yoshua. Kama Mungu alikuwa ndani ya Musa, leo yuko ndani ya Yoshua. Huu ukuta uliowekwa lazima uvunje, na sisi lazima tupite. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni jambo gani gumu linakushinda? Huo ni ukuta ya kupasa uchukue hatua kwa imani, hicho kilichokukamata kitaondoka.
Lazima moyo wako na akili yako imwamini Mungu kwa 100%. Huko mbele tutaona kumbe haya yote yalifanyika kwa imani. Hakuna mtu aliyeonyesha ubavu wake pale kwamba mimi nimekuja, wala hakupigwa hata bunduki pale. Wale wanaume, baada ya yule mwanaume kusimama mbele ya Yoshua wala kumwambia hivyo, Yesu aliposujudu mpaka chini, aliporudi akaambiwa mahali hapa ni patakatifu, vua viatu vyako. Manake alimwambia jitakase. Mkristo anayekwenda mbinguni mpasa kila wakati ajitakase. Watu wanaishi na Ukristo kizoefu sana. Mtu hajali wala hasituki wala hajikuti kuhukumiwa, anaishi hivyo hivyo kibabebabe. Si tumeona kule wakati Musa ametokea na kile kijiti pale kinawaka moto, jambo la kwanza aliambiwa vua viatu vyako, jitakase, mahali hapa sio pale ulipopazoea. Bwana asifiwe. Mahali hapa sio pale ulipopazoea. Mahali hapa ni patakatifu, umekaa na mtakatifu. Yavue mambo yaliyokukamata ndani yako, yavue, yakatae. Yako maroho mtu yamemkamata yanamtesa, yavue. Yoshua, kama uliwaza kuwa safari moja na Musa, sitaki kutumia hiyo wazo. Kuna wakati Yoshua akili ilimjia kama mwanadamu. Haya yote angekuwa Musa angeyafanya haya. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anasema twende na mimi hapa, nitakutia nguvu hapa, hakuna kitakachosimama. Wale wanaume wamepiga maombi ya siku 7 pale, baada ya ukuta kuvunjika, wenye ukuta wao midomo wazi kwamba hey, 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 hawa watu hawa unajua mabalaa waliofanya ni mengi. Wamemsababisha mzee wa watu kule Misri alale akiwa katika hali mbaya. Hawa wamekuja wamesimamisha maji, wamepita hawa. Sisi tumeweka jaribio hili hapa, wametuharibia ukuta hao. Hivi unafikiri adui yako atakuwa na wakati gani? Kila akiroga wewe unapita, aliporoga yeye ndo anayeumwa. Hivi ataendelea kukuroga? Atakimbia, atakuacha, kwa sababu kila anachokifanya anafeli. Watu wanakaa kikao ili wahakikishe wana wa Israeli wafike wanapotakiwa kufika. Vikao vyao vinakuwa vigumu, maneno yanakuwa magumu kwa namna ya wale watu wanavyokuja. Ndivyo tulivyo sisi. Sisi ni wana wa Israeli ambao tunapita katika dunia hii. Kama wale walishinda, kwa nini sisi tushindwe? Ina maana hatumwamini Mungu. Lakini kama tutamwamini Mungu, mimi nataka niwaambie, ni jambo gani gumu lililo mbele ya Mungu likashindikana? Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Siku ya saba ukuta umeanguka, shangwe ikatokea, furaha ikatokea. Namna unavyoshinda katika dhiki unazopitia na shida unazopitia, tizama moyo wako unavyokuwa na furaha. Haleluya. Hebu tusome sehemu ya mwisho, maana nina dakika chache sasa, natumia hizo chache kwa kwenda spidi ili tufike sawa. Ukisoma hichi kitabu cha Waebrania sura ile ya 11 mstari ule wa 29, sura ya 11 Ibrania mstari wa 29 mpaka wa 34. Neno la Mungu linasema hivi. Anasema kwa imani wakapita kati ya bahari ya Shamu kama katika nchi kavu. Wamisri walipojaribu kufanya vivyo wakatoswa. Kwa imani kuta za Yeriko zikaanguka zilipokwisha kuzungukwa siku 7.
Kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao waliowaasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Mstari wa 32, nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni na Baraka, za Samson na Yefta na Daudi na Samueli na manabii, ambao kwa imani walishinda miliki za ufalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba. Mstari wa 34, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema kwa imani wakapita katika bahari ya Shamu. Musa aliwaonyesha watu thamani ya imani. Wana wa Israeli hawakujua thamani ya imani, ila Musa aliwaonyesha, ukimwamini Mungu kitakachotokea ni hiki. Tendo la kuwatoa wale wana wa Israeli pale, halafu anakuja anavuka nao kwenye ile bahari. Hata wale waliokuja kutaka, waliokuja kuzama, unajua wale mimi siwaelewi vizuri. Ningeuka kama ni mimi ningerudi. Yaani pale ng'ambo, baada ya kuona wale watu wametumbukia kwenye bahari, mimi ni kama ndio mkuu wa vikosi nikamwambia tuende turudi. Yaani na kutubu ningeenda kutubu. Kwa sababu haiwezekani. Maji yagawanyika wapita watu. Lakini ukiwa na imani yanawezekana. Ninaijenga imani ya moyo wako juu ya mambo unayoyapitia. Usikate tamaa. Usitishwe. Hakuna kinachoshindikana mbele za Mungu. Iwe unachukiwa, iwe unasema vibaya, iwe umekosa mafanikio, iwe umefungwa katika familia, iwe familia yako inateswa na nguvu za giza, simama wewe kwa imani unayemwamini Mungu. Mungu ataikomboa familia yako. Mungu atakuponya wewe na ile ugonjwa ambalo la miaka mingi. Inawezekana si wewe, inawezekana ndugu yako, na inawezekana si ndugu yako. Wako watu mahospitalini. Mtu mmoja nimewahi kusikia historia moja siku fulani, amekaa hospitalini miaka 34. Alipata ajali kalazwa miaka 34. Bahati mbaya yule mtu alikuwa amepoteza kumbukumbu kutokana na ile ajali, akawa hajui ametokea wapi. Baadaye sana, baada ya miaka kadhaa, ndio ikaja kujulikana kwamba yule bwana alikuwa mfanya biashara na sehemu aliyotokea. Lakini baada ya miaka zaidi ya 30 yuko hospitali. Lakini watu hao wanahitaji watu wenye imani. Wakimlilia Mungu, Mungu anawarejesha wale katika nafasi zao. Si kazi rahisi kuubomoa ukuta wa Yeriko. Si kazi rahisi kuvuka katika bahari ya Shamu. Si kazi rahisi. Lakini kwa imani yote yanawezekana. Rahabu anapata kupona baada ya kuwaficha wale wapelelezi. Huyu mwanamke alikuwa kahaba, tabia zake hazikustahili kuzungumzwa katika makanisa, Lakini tunazungumza kama sehemu ya somo. Tabia ya huyu kibinadamu hafai, huwezi kukaa naye tena, wa kumnyanyapaa, ana kipaji cha aina yake. Lakini wapelelezi wa Mungu walipotumwa katika nchi ile, kulikuwa na mfalme mmoja. Yule mfalme alikuwa hatari sana. Yule jamaa akiingia mgeni kisha jua yuko kwao Ikulu, lakini ukiingia kisha jua kwamba hey, nenda na sehemu fulani kuna mtu kafika. Yule alikuwa kiboko. Lakini wale watumwa ambao Mungu Yoshua aliwatuma kwenda kupeleleza ule mji, walipofika katika nchi ile wakakutana na huyo Rahabu. Rahabu akawaficha. Taarifa imeshakuja bwana, kuna watu wamefika humu, watoe. Yule mwanamke anaambia humu watu hamna bwana, aishaondoka bwana, amekanda zao. Kwa maana huyu bwana njozi wenu kajichanganya. Haleluya. Yaani kwa mara ya kwanza anaonekana mfalme amezungumza uongo. Kumbe huyu mwanamke anawatetea watu wa Mungu wasipotee. Kahaba amekuwa na imani na Mungu. Sijui alikuwa akifanya ukahaba kwa sababu ya dhiki alizonazo. Sijui ilimlazimu afanye ukahaba ili naye aandikwe, mimi sijui. Lakini anawatetea watu wa Mungu, anawaambia jificheni, yuko mtu atawaona sasa hivi. Kauli haijafika chini watu hao. Bana, kuna watu ndani, toa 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 ndani. Bana, wameondoka hao. Ndio hao miguu yao inakwenda huko. Watu wako dalili wanaambia hao miguu yao inakwenda huko. Rahabu alipona baada ya kuja kutokea vurugu katika nchi ile, wengine watu walikufa, yule mwanamke alipona. Hii ni fadhila ya Mungu kwa mtu mwaminifu. Simama imara katika nafasi yako. Mungu atakuponya na mengi. Mungu atakuponya na magonjwa, Mungu atakuponya na umasikini, Mungu atakuponya na kila hila ambaye maadui wanakutafuta. Kile watakachokifanya hawatafanikiwa. Mkono wa Mungu utakuwa katikati yako, atakuzingira usiku na mchana. Sio wewe peke yako, na watoto wako pia. Itakuwa ajabu Mungu akulinde wewe, aache watoto wapigwe. Sikaruhusu kupigwa familia nzima. Kwa imani utashinda yote, lakini huwezi kuwa na imani kama hujakubali kufundishwa. Nataka kufundisha imani ni mchungaji wangu. Yoshua anawafundisha wana wa Israeli kuishinda tamaa na vitu vingine vile mbele yao, hofu na vitu vingine, kwa sababu Yoshua alishakaa na Musa na akaona alichokifanya Musa. Leo hii sijui wewe kama unakuja kanisani ili usiulizwe shauri yako, njoo jifunze kukua kutoka pale ulipotoka kwenda unakotakiwa kwenda. Siku zako zinahesabika, siku zako zinazidi kushuka. Kama ulikuwa na siku 500 mbele, zinashuka hivi chini, mwisho tabaki siku moja. Tengeneza imani yako vizuri. Njoo ufundishwe, njoo uwe miongoni mwa wale makuhani, njoo usimame kwenye nafasi yako, njoo umwamini Mungu katika maisha yako, naye atakutetea. Haleluya, haleluya. Mstari sasa anasema, nami niseme nini tena? Maana wakati usingetosha. Alikuwa na mengi ya kusifu, ya kuwakumbusha watu kwa watu waliotendewa. Kawataja wengi huko, kawataja kina Samson, kawataja kina Samuel, kawataja kina Afta Sunani, wengi wamewataja huko. Hao wametajwa kwa sababu walisimama kwenye nafasi zao, leo wanakumbukwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naombeni tusimame. Dakika zile nilizopewa hapo Naombeni nyimbo ya kuabudu. Hatutaweza kufanikiwa kama hatujakubali kuwa kitu kimoja. Viongozi wa huduma, mna kazi ya ziada kuhakikisha walio nyuma yenu wanapona. Mkipuuza nyinyi, mmewapoteza walio nyuma yenu. Pokeeni kutoka meza kuu, huko ndiko kutakaleta tumaini kwa wengine. Ukitajwa kwenye huduma kama kiongozi, usikae nyumbani, una jukumu mbele za Mungu. Ninyi ndio mtakaokwenda kutengeneza timu ya kuharibu ukuta ule wa Yeriko. Ninyi ndio mtakaoenda kutengeneza timu ya kuvunja ngome. Ninyi ndio mtakaoenda kutengeneza timu ya kupasua anga. Ninyi ndio mtakaoenda kutengeneza timu ya kuleta uzima ndani ya watu. Ninyi ni watu wa thamani sana mbele za Mungu, na Mungu amewapenda, ndio maana amewateueni. Tumieni nafasi hii kulijenga kanisa la Mungu. Tumieni nafasi hii kuutukuza ufalme wa Mungu. Hili jeshi nililoliona hapa, kama litasimama vizuri, hili jeshi mchungaji, linatosha, litakupa matunda hili jeshi kwa kiwango, kwa kutokujua watu utawaweka wapi. Hawa ulio nao hapa, wakisikia, wakikubali kupokea na kuhakikishia mzee, hawa watu pa kukaa hapa tatosha. Mwambie Mungu akusaidie pale ambapo unaona umepungua. Inawezekana majukumu yamekubana sana, lakini pamoja na kubana majukumu yako, mambo pia kama mwanadamu hayaendi sawa. Ziko vita nafsini mwako, ndugu jamaa wanapita kwenye shida. Mtangulize Mungu kila unapoanza na hata unapomaliza. Hata asubuhi uamkapo kwenda kazini, mtangulize Mungu. Hata atakaporudi, mtangulize Mungu. Unachotaka kukifanya, mtangulize Mungu. Mungu ataiona imani yako kwake, ndipo atakapozidi kukuinua, ndipo atakapozidi kufungua milango, ndipo atakapozidi kukusogelea, ndipo atakapozidi kuweka vitu vyake. Hata yule amiri jeshi, iko siku moja atakutokea.
Kwa macho yangu nikitazama ni wewe
Inua macho yako kama alivyoinua Yoshua. Yoshua alikuwa macho yake kumtizama Bwana alipokuwa akimtafuta Mungu. Biblia inasema alikuwa macho yake, Mungu akamwonyesha visivyoonekana katika mwili. Bado na nafasi, bado na nafasi, bado na nafasi. Mchana wa leo Mungu anataka kusema na wewe kwa habari ya kazi aliyokupa, kwa habari ya maisha ulionayo, kwa habari ya vita unavyovipitia, kwa habari ya mambo yanayokuzunguka. Mungu bado anasema hajakuacha kama alivyoacha kuwaacha wana wa Israeli, alikuwa nao hata katika vita vyote. Haya unayoona yamekuwa sehemu ya kizuizi, hata ukashindwa kufanikiwa, kama ukuta kwako uliokuzuia wewe. Yeye yupo, anasema hashindwi na jambo. Mwamini Mungu, mpelekee Mungu hoja zako, ili Mungu Auondoe ukuta ulio mbele yako. Kama uliuzunguka ule mji siku 7, Mungu anataka uingie siku 7 nyumbani kwako ili uiponye nyumba yako. Inawezekana umekwenda hospitali, madaktari wamekuambia hiyo hali ulionayo hutaweza kupona tena. Wana wa Israeli walipoona uzio wako walioamini safari yao imeishia pale, lakini Yoshua akaenda akajitenga nao, akapaza sauti zake mbele za Bwana. Bwana akatoa majibu. Ndivyo atakavyokuwa katika maisha yako. Bwana atatoa majibu katika maisha yako kwa kile kilichoshindikana katika macho yako. Mtizame Yesu msalabani, yeye aliyobeba mateso yako, aliyobeba magonjwa yako, aliyobeba dhiki zako, aliyobeba kushindwa kwako, aliyobeba kila jambo kutoka kwako, yuko pale msalabani. Anataka asikie neno moja kutoka kwako juu yake. Maana akasema nitwisheni fadhaa zenu, maana alijua mnasumbuka na kulemewa, hiyo ni mizigo ambayo kwenu haitafaa. Bwana anasema nitwisheni mimi hiyo mizigo iliyowalemea. Yuko msalabani akikutizama wewe nafsini mwako, anatamani kusikia neno moja mchana wa leo. Ni kitu gani kinakushinda? Ni kitu gani kinakushinda? Ni kitu gani hakipatikani majibu? Ni kitu gani? Ni kitu gani hicho? Ni nini ambacho unasema hiki nimejaribu nimeshindwa? Ni nini? Yuko mahali hapa, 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 yuko mahali hapa. Tena mchana wa leo anasema na moyo wako, lete fadhaa zako kwake. Yeye tayari kupokea mizigo yako. Kama wako wanaosema ninaomba tuombe pamoja, njoo tuombe pamoja mahali hapa.
Nainua macho yangu
Kama unaona una jambo ambalo linahitaji kuomba pamoja, njoo tuombe pamoja. Mungu yeye ni mwaminifu na atakwenda kujibu maombi na atakwenda kufanya vile ambavyo wewe inakushinda. Kama amewasamehe makahaba ambao walionekana wafai, leo Mungu amewasamehe tena, wameandikwa. Ni tabia gani umefanya ambayo unajua hii kwangu mimi ni aibu, lakini bado unaishi nayo? Njoo tuanze na Bwana mchana wa leo.
kunyenyekea
Njoo tuanze na Bwana mchana wa leo.
mbele zako
Njoo tuanze na Bwana mchana wa leo. Wewe jua kwa nini Mungu anakuita wewe, kwa nini Mungu anasema na wewe, kwa nini Mungu akukumbushe?
safi
Ukiufanya moyo wako kuwa mgumu, shauri yako mwenyewe.
nyenye
Lakini wakati huo Mungu anakumbusha, siku dhamira zimefungwa ndani ya maisha ya wanadamu, mioyo yao imeshaweka ugumu. Wanasema mimi nitaishi na tabia hii kwa sababu tabia hii ndio inayonipa lishe, tabia hii ndio inayonipa maisha, tabia hii ndio inaifanya niendelee kuwepo hapa mjini. Mungu amemsamehe yule kahaba. Mungu amemsamehe yule kahaba ambaye hakustahili kuwepo katika kitabu chake. Mungu amesamehe wengi.
moyo
Mungu amesamehe wengi. Mungu amesamehe wengi wenye dhambi za kujificha, wenye dhambi zisizoonekana, wenye dhambi zilizo ndani ya maficho. Nataka nikwambie, ule wakati wa wewe kuanza na Bwana. Anza na Bwana, moyo wako ukiwa mweupe, moyo wako ukiwa safi, moyo wako ukiwa umeondoka na mafundo fundo yote, moyo wako ukiwa umeondolewa na mizigo, moyo wako ukiwa umeondolewa na mawazo mabaya, moyo wako ukiwa umeondolewa na matusi na kashfa, moyo wako ukiwa umeondolewa katika hali ya kujivuna. Mungu anasema anza na yeye mchana wa leo.
Yoshua anaanza na Mungu katika safari ya wana wa Israeli. Baada ya Musa kufa, Mungu anamwambia Yoshua, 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 amka, amka hapo ulipo, amka, inatosha, umefanya maombolezo ya kutosha, jitakase, waambie watu wako, baada ya siku 3 anzeni safari. Mungu anapendezwa na watakatifu. Mungu anasisitiza kwa habari ya kusafisha mioyo yetu. Hakuna jambo Mungu alilizungumza bila kusema safisha moyo wako, jitakase. Mahali hapa ni mahali patakatifu, safisha moyo wako, safisha moyo wako. Yatafakari maisha yako, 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 yatafakari maisha yako. Mungu anapendezwa na watu wenye mioyo safi. Jitakase nafsini mwako, jitakase nafsini mwako. Yeye yupo mahali hapa, anatamani kuona mtu mmoja akiacha yote kwa ajili ya uzima. Tamani kwanza na wewe, ninatamani kwanza na wewe.
Naomba tufanye mistari miwili, tufanye mistari miwili. Kitabu cha Yoshua sura ya 10, sura ya 5 kuanzia mstari wa 13 inatuambia jinsi safari ya wana wa Israeli ilipokuwa inafika hatua kuwa sasa Musa amepumzika, Yoshua anaongoza safari ya wana wa Israeli. Alichoona Yoshua, aliona mtu mbele yake, na neno la Mungu tulilofundishwa mchana wa leo ni kwamba umtangulize Mungu katika kila unalolifanya. Yoshua alihitaji msaada wa Mungu, na Mungu alikuja kwa sura ya malaika aliyeonekana wazi wazi mbele ya Yoshua baada ya kuvua macho yake. Mnakuja hapo mbele kufanyiwa maombi kama desturi, unatakiwa kuvua macho yako ili uone unachokifanya katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Yoshua alivua macho yake ya damu na nyama, akaona kwa macho ya rohoni mtu aliyekuwa na upanga wazi mbele yake, upanga wazi ambao umetolewa kutoka katika ala ya yule mtu, ulikuwa wazi kuharibu, ulikuwa wazi kukata, kuangamiza, ulikuwa wazi upanga ule kufyeka. Bwana asifiwe. Na Yoshua alipouliza kuwa wewe ni nani, yule mtu akasema mimi ni amiri wa jeshi la Bwana. Na neno la Mungu tulilofundishwa mchana wa leo ni kuwa mtangulize Mungu katika kila unalolifanya. Mungu alimpa Yoshua amiri ambaye ni malaika aliyetangulia katika safari ya vita ya wana wa Israeli na ile nchi ya Kanaani, ambapo kulikuwa na Waamori, Wayebusi, Wahiti, Waperizi na watu waliokuwa katika milki ya nchi ya Kanaani. Wewe unafahamu kwamba Mungu amekupa baraka, amekupa utumishi, amekupa huduma, lakini kwa jinsi unapokwenda kwa mwili, unakwenda kwa macho ya damu na nyama, Mungu hatangulii mbele zako, na mbele yako kwa kuwa Mungu hatangulii, unajitanguliza wewe, hakuna ushindi wa aina yoyote. Na kwa jinsi hiyo, Mungu leo anataka uvue macho yako ya nyama ili uone katika macho ya rohoni, ili sasa upanga wa Mungu ambao ni neno la Mungu ulisikia mchana wa leo ukate kila kitu kibaya ndani yako, ukate kila kiburi ndani yako, ukate kila ujinga ndani yako, ili utangulize Mungu, umtangulize, ili katika silaha hiyo ya neno la Mungu unayoisikia ulitangulize mbele, ili Mungu anapokuwa mbele yako kwa neno lake iwe kama vile upanga ambao sasa unakwenda kukata kila aina ya uovu na uzembe na unafiki wa adui ambaye anakuonea ndani yako. Unakuja kuombewa Mbele kama desturi, na hatuji kufanya hapo mambo ya kuja mbele kwa desturi. Ukishakuja hapo mbele, njoo kwa kumaanisha kwamba Mungu anatakiwa atangulie mbele yako. Yoshua alipomtanguliza yule mtu mbele yake, kitu cha kwanza alikuwa viatu. Bado mmevaa viatu vya uzembe, bado mmevaa viatu vya uongo, bado mmevaa viatu vya kiburi, mmevaa viatu vya unafiki, na viatu hivi haviwezi vikaruhusu mwenye upanga wazi kutangulia mbele yako ili aweze kuondoa kila kitu kibaya kilichoko mbele yako na wewe kwenda kuteka baraka zako. Na sasa naomba nyosha mikono yako juu ili nimlete mwenye upanga wazi akate kila kitu kibaya ndani yako, akuondolee desturi, akuondolee mazoea, akuondolee kila kitu kibaya ambacho kinakufanya uende mbele za Mungu kwa desturi. Na kila siku unapokuja mbele za Mungu kuombewa, na kila siku unapokuja mbele za Mungu unakuwa na desturi. Na desturi Bwana Yesu hapendi. Bwana Yesu anataka kuona kila kitu kipya kinapoingia ndani yako, baraka za Mungu na furaha ya Mungu iwe wewe kuwa mtii na mwaminifu na kumtanguliza Mungu katika jina la Yesu. Sema pamoja nami, ukinyosha mikono yako juu sana, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninakushukuru kwa ajili ya safari hii ambayo Bwana ninahitaji macho ya rohoni nikutangulize wewe. Ee Yesu, ninakushukuru kwa kuwa nimeenda kwa desturi, nimekwenda kwa mazoea na haikuwa faida kwangu, imenichelewesha hali hii. Safari yangu ya kuelekea ushindi imefanyika, imecheleweshwa na roho ya mazoea, imecheleweshwa na roho ya mazoea. Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba kuwa macho yangu nimwone amiri jeshi mwenye upanga wazi kwa jina la Yesu. Sasa mwambie shetani, wewe shetani unaudanganya moyo wangu, unaudanganya maisha yangu, nikajitanguliza mwenyewe katika kila jambo. Sasa kuanzia sasa sitajitanguliza, ninamtanguliza Bwana Yesu. Yeye ndiyo amiri jeshi wa safari yangu, yeye ndiyo amiri jeshi wa safari yangu ya kupokea uzima, ya kupokea furaha, ya kupokea majibu, ya kupokea baraka zangu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ninaachilia upanga wazi ndani yako ukate kila aina ya uovu, kila aina ya uovu wa shetani ndani yako katika jina la Yesu. Ninaachilia upanga wazi wa Roho Mtakatifu kutoka katika Yoshua 13, katika Yoshua 5 mstari wa 13, kwa jina la Yesu. Ninaachilia upanga wazi kwa jina la Yesu uingie ndani yako kwanza utosi wa kichwa mpaka wa mguu na kuharibu kila kinachojiwa kinyume na mapenzi ya Mungu ndani yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaachilia upanga wazi wa Roho Mtakatifu uingie ndani yako na kuharibu kila kijiwacho kinyume na neno la Mungu kwanza utosi wa kichwa mpaka wa mguu kwa jina la Yesu. Ninaachilia upanga wazi, upanga wa moto, moto wa Roho Mtakatifu kuachia kwa jina la Yesu na haribu kila kijiwacho kinyume na neno la Mungu katika jina la Yesu. Na haribu magonjwa, na haribu maradhi, na haribu kila aina ya uongo wa adui ndani yako katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, kila dhambi, kila uovu, kila uongo wa unafiki wa adui kwa jina la Yesu ninateketeza, ninateketeza kwa jina la Yesu. Yoshua alikuwa viatu, nami nitakuwa viatu sasa ndani yako, navua viatu ndani yako kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ninaharibu kazi za adui katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaachilia upanga wazi wa Roho Mtakatifu kwanza utosi wa kichwa mpaka wa mguu. Ninaachilia upanga wazi wa amiri wa jeshi la Bwana ukate na kuharibu kila kinachojua kinyume na mapenzi ya Mungu ndani yako kwa jina la Yesu. Kila uovu, kila dhambi inayoinuka kinyume na mapenzi ya Mungu ninaiharibu sasa katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Baba, asante, tunakushukuru. Ninaharibu kazi za adui ndani yake, kazi za adui ndani yake, katika jina la Yesu. Na ajili ya uponyaji, na ajili ya uzima, na ajili ya afya, na ajili ya nguvu, na ajili ya ufungulivu, vifungo vyote vilivyofungwa na adui ndani yake, katika jina la Yesu Kristo tunamweka yake. Baba, asante, tunakushukuru. Na mleta mbele zako wewe Baba, naleta mbele zako Mungu, ninaachilia upanga wa amiri jeshi wa jeshi la Bwana, ukate kila aina ya magonjwa, kila aina ya udhaifu, kila aina ya maradhi, kila aina ya udhaifu kwa jina la Yesu. Ninafungua kila kifungo kilichofungwa ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, asante, tunakushukuru na kutukuza Bwana. Asante Mfalme, bariki jina lako. Asante Bwana kwa ajili ya kijana huyu, ninamkabidhi mikononi mwako, amesikia neno lako na amekuja mbele zako na amenyenyekea. Naomba Bwana na apokee sawasawa na mapenzi ya sawasawa na neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, asante, ninakushukuru Mungu kwa upendo wako. Ninamkabidhi kijana huyu, namleta mbele zako, ninakusihi Bwana Baba, achilia nguvu zako, achilia nguvu za Roho Mtakatifu iweze kumuongoza ili atoe mapenzi yako, maana ni yako, tumia nguvu zako kwenye ujenzi wa ufalme wako. Baba yangu na Mungu wangu, asante na kushukuru kwa ajili ya kijana huyu, namsogeza mbele zako. Mungu nakushukuru, ninamleta kwako, ninamsihi Bwana naye yote sasa hujamwachia Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu, na mtumie kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu. Baba, asante, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya binti huyu, ninamkabidhi mikononi mwako Baba, ninakusihi Bwana, wewe Mungu mwenye nguvu, Baba, katika jina la Yesu, kwako ndani yake, namleta mbele zako Mungu, naamini kabisa kwamba kila kitu ambacho Baba kiko sawa ndani yake katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu amiri jeshi mwenye upanga ulio wazi ndani ya mkono wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaharibu kazi za adui katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, shamba la Roho Mtakatifu, shamba la Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, kwa Yesu Kristo, kichwa kwa mguu, kiungo kwa kiungo, kichwa kwa kichwa, kwa jina la Yesu, toka ndani, toka ndani, toka ndani, moto, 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 moto kuja, moto kuja, moto kuja, moto kuja, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, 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 kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa upendo na uaminifu wako. Asante kwa ajili ya kuja mbele zako Mungu. Nakushukuru kwa kuwa Baba na nimefika kwa Bwana makusudi naye. Nami naachilia moto upanga wazi wa Roho Mtakatifu, upanga wazi wa amiri jeshi wa jeshi la Bwana waliochukua mkuu wa jeshi la Yoshua kwa jina la Yesu. Ule upanga wazi ninakata kila roho inayojiinua kinyume na mapenzi ya Mungu ndani yake kwa jina la Yesu. Kwa ndio kwa kinyume kwa Mungu ninakata kila roho inayojiinua, vifungo vyote vilivyokufunga ninavifungua sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana Nazareti, mwana wa Mungu, nafungua vifungo, funga vifungo katika vifungo, laana na laana zote, uchawi, uganga, ushirikina, kila namna ya roho za kurithi, roho za kurithi ninavunja ndani yake kazi za adui katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo ninaharibu kazi za adui ndani yake. Kristo Yesu adhihirishwe ili azivunje kazi za shetani na kuzivunja kazi za ndani yake katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru sana Mfalme kwa ajili ya kijana huyu na mkono wako Mungu wangu na Mwokozi wangu, ninakushukuru nikiamini kwamba una makusudi naye. Baba, tazama moyo wake, uchunguza moyo, wewe uchunguza moyo, angalia moyo wake Baba, unamulika. Maana Bwana Mungu umesema pumzi yetu ni taa yako, taa yako na imulike ndani yake, ili uone kusudi lako ambalo umeweka ndani yake, ili Bwana Mungu uweze kutumia ule upanga ulio wazi ambao Yoshua aliuona kwa ajili ya jeshi la Bwana Mungu, fungua macho yake ili aone upanga kwa ajili ya jeshi na ukuongoza na upanga huo si kitu kingine bali neno lako. Mpe jana kiu ya kuliona neno lako na kutumikia katika jina la Yesu. Asante, tunakushukuru na kushukuru Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nyosha mikono yako, sema: Bwana Yesu, asante, ninakushukuru kwa kuwa Bwana umeona njaa yangu na kiu yangu, nibadilishe Bwana, nimepokea katika jina la Yesu. Baba yangu, Mungu wangu, asante kwa watumishi wako ambao wamenyenyekea, wamesikia neno lako na wamekuja mbele zako. Ninaomba Bwana wapokee sawa sawa na kusudi lako, na kusema kila haja yetu katika maisha wasiwapungukia, wala usiwapungukie, kutana na uhitaji wako katika jina la Yesu. Amen.
Namshukuru Mungu. Bwana Yesu, ninamshukuru kwa wema wako na uaminifu wako. Ninaliinua jina lako Bwana, jina takatifu. Tazama Bwana, tuko nawe tokea tulipoanza na mpaka sasa.
Nakushukuru kwa haya yote ambayo Mungu umeweza kuyatenda. Huo ni mkono wako, naomba uendelee kunipa nguvu ya kusimama, bali uendelee kuwaweka watu katika nafasi zao, ili Bwana siku itakapofika wakajikuta kila aliyofanya kikawa kimeonekana mbele yako. Asante Mungu kwa uaminifu wako na neema hii, katika jina lako na wakabidhi watu wako mikononi mwako. Ninaomba Mungu aendelee kusema nao na kuwafundisha katika jina lako naomba na kushukuru. Amen. Hautaki nikuone? Mimi ndo najua nakupeleka wewe wapi. Kwa nini unaogopa kutekwa?
Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa wingi wa fadhili zako, ee Bwana. Baba, tuseme nini Mungu? Tumeuona wema wako, tumeona uaminifu wako, tumeona baraka zako, ee Mungu, tumeona utendaji wako Baba, katika jina la Yesu. Tangu tulipoingia mahali hapa, Mungu, tumekuona ukitulisha na kutunywesha na kutupa neno la hekima na ufunuo kwa Roho wako Mtakatifu, kwamba tutafakari njia zetu. Baba, tukumbuke wema wako.